Kitu kingine nataka kuongea, kitu ya pili nataka kuongea ni hii. Hapa Nairobi we elected a governor. We voted for Sakaja, tukampea mandate. Mandate yetu ilikuwa tufanyie kazi and to protect devolution. But it is irony that the same governor we voted for saa hii amesema anapeana some functions of the county kwa na national government. I want to ask you guys, kila mtu amesoma, hii bunge hakuna wajinga. Na that's why nikikuja hapa I usually ask questions zenye ni fundamental kwetu sisi sote. Mbona wasichukue Machakos? If the national government iko na good interest na Nairobi, mbona wasichukue hata counties? Kuna njaa Turkana, si wachukue Turkana, wasaidie watu wa Turkana. Why Nairobi? Just ask yourself that questions. Why do they want to take Nairobi County? Because they want to steal from us. Because they know that this is the only county that has a lot of money and has a lot of potential. It is irony that the same county giving a function to the national government, the youth here, majority of the youths have no jobs. People are jobless. And the funny thing, to make it funny, the president is saying that you are going to Singapore. How can we go to Singapore when our youth cannot even afford a basic meal? We are not going, we don't want to be in another country. We want to be Kenya, whereby we can afford basic needs. We don't want to go to Singapore. I've been saying this. Na nataka niongeleshe hao watu wa bunge hii. Yo, that is just, I want to finish as I go. Hii bunge tulisema kuna structures for the youth, si ndio? And the structures tukasema the caretaker president was to form the cabinet so that vijana watoka hapa kwa mawe. There is no way youth can be sitting hapa kwa mawe. We need at least to have something kitu kama wealth building, si ndio? Vijana waanze tutengeneze kitu kama wealth building. We can create money. Tunachanga pesa, tunaweka kwa wealth building, ikimature ile sum assured yetu plus interest, si tunapata pesa. Those are the things we want to hear hapa. But hii imekuwa kama siasa ya tribal, unasikia ile tribe nyingine imeenda huko, ile tribe nyingine imeshikana kwenda huko. We are not going to allow bunge idecidiwe na tribal. Tribal politics cannot divide this bunge, whether you like it or not. Hii bunge lazima ishikanishwe. We need to be united. We need to defend this bunge because all of us, no, hakuna mtu mkubwa kushinda hii bunge. Wengi wamekuja wametoka hapa, si ndio? Sisi sote we are equal, na hakuna tribe yenye nasema, "Oh, if we are not in that leadership eti tutatoka." We toka, but this bunge must remain. We must defend this bunge. If you have been a member in this bunge, na hii mambo ya seniority, as from next week, as we said, we are rolling up. Tutakuwa na bunge ID hapa. Mimi mwenyewe nakuja na watu wa kutengeneza ID. Sijui sijakuja nayo. I wanted to show you venye hiyo bunge ID itakuwa so that imalize hii mambo ya seniority. Kwanza kidogo nimalizie. Nimalize hii mambo. Umesikia hapo ukikuja kuna mtu mwingine akikwambia we have been in this bunge sijui since 2000. Doing what exactly in this bunge? Unafanya nini bunge since 2000? Unafanya nini? So we want to remove that thing of seniority, tuweka structures za kusaidia vijana, za kusaidia wamama, za kusaidia wasee so that we can move forward. Asante sana bunge.
Kwa majina ni Simba Mdogo Lang'ata 1. Mimi Mr. Speaker, allow me first respond to the budget of IEBC. Mr. Speaker, this nation hatutasonga mbele tukiwa mtu akipewa kazi kidogo anataka tu apige deals. We want to tell the chairman of IEBC that election should be free, fair, credible. Si mambo yako ya kuweka budget ati mabilioni ya pesa na sisi wa Kenya mabarabara zetu hazipitiki, watoto wenzetu hawasomi, mahospitali zetu hazifanyi. Nyinyi mnataka mabilioni ya pesa kwa kazi ya siku 3. Kwani niwaulize, mnadhani sisi wa Kenya ni wajinga?
Na mimi nauliza rais, umeona kuwa sisi wa Kenya ni wajinga, ikafikia hadi wakati hadi IEBC wanaingia na ukora. Nataka kuambia wale wabunge ambao wako kwenye hii bunge, nikianzia na Jalas, the senior joker. I want to tell you, Mr. Jalas, this I'm giving you assignment and I will mark it pale Lang'ata. Tunataka uende ongelee mambo ya IEBC. We are giving you homework. Hapana zunguka zunguka hapa kutuambia mambo ya super senator. Sijui unataka kutoa Sifuna. We are giving you assignment. Go talk about hiyo mambo ya budget, useme kuwa sisi kama watu wa Lang'ata na Wakenya wote tumekataa mabilioni ya hizo mabilioni ya pesa, hatukubaliani nayo. Let me tell you Kenyans, these people are making this budget to be huge ili mtu kama Kalonzo afinyiliwe, ili mtu kama Sifuna afinyiliwe, ili yule Mkenya mwenye hajiwezi afinyiliwe. My friend, we want to tell you that vijana tuko tayari, na mimi kama Lang'ata 1 niko tayari. We are going, tunaenda kumenyana na nyinyi, whether tuta campaign tukiwa juu ya baiskeli, whether tuta campaign tukiwa juu ya pinchi. That is number one, Mr. Speaker. The second thing, Mr. Speaker, jana nilikuwa naona mtu kwa social media, mtu mwenye amesimamia the events za nini hapa State House, mnatuambia ati budget ya 11 billion imeshaisha, mnataka muongezewe. My friend, I want to tell Farouk Kibet, no any money, no any cent we as Kenya we are going to give you. Sasa mumefinyafinya zile zingine, mumeziweka, mnataka kuja kutununua nayo na kununua magoons hapa, mnadhani watu ni wajinga. Mr. Speaker, our youths, we are not going to allow our youths watumike katika siasa za jembe, katika siasa za 1000, na tunaanzia na wana youth wa hapa. Mimi kama youth leader, I want to say that wana youth mkubaliane na mimi that any leader who will step here, mostly from the government, Farouk, any person from the government, utakuja kuongea na sisi hapa kama ubadilisha hapa maisha. We are not going to negotiate about 1,000, about 500, na tunapoteza maisha zetu. What we want in this nation is all about empowerment. Mr. Speaker, me as the youth leader, I want to give my message to huyu mtu mwenye anaitwa Fikirini Jacobs. My friend Fikirini Jacobs, hiyo kiti ya youth leader ambayo ulipewa hapo, kama umeshindwa nayo na kazi, utuambie. Mimi kama Lang'ata 1 niko tayari kuchapa hiyo kazi, au kuwekwa hapo kukula na kukula allowances na utetee vijana. We want you to talk about this issue ya magoons, ya vijana kutumika kama magoons katika rally. Number 2, we want you to talk about election, whether it will be whether mtu wa chini atafinyiliwa na ni kijana. Number 3, we want you to talk about hii mambo ya Hustler Fund, je, itakuwa aje? Then namaliza nikisema hivi, Mr. Speaker, napeleka message yangu kwa Sakaja. Mr. Sakaja, we have two options na tutakubembeleza. So ulipatiana duties kwa national government. You have two options. Is either uresign uende nyumbani ama tukuje tukutoe hapo. You cannot eat our salaries and doing nothing. Just being in that office kuguzaguza ndevu. My friend, we are not fools. You have three options. Leave that office. Hatutabembelezana. Na nakwambia Wakenya, saa hii kuna mipango, Mr. Speaker, allow me to finish with this. Kuna mipango ya Sakaja kurudi na ODM. Na ODM, we are seeing you. Oburu, we are seeing you. Mtu the competence governor ambao tunamjua, mnataka kukuja kumpatia party ya ODM. Bwana, tunakwambia, ulituambia ng'ou. Sisi pia tunakwambia ng'ou. Tunakwambia ng'ou. Sakaja, utaona wewe ukuje na ODM, muweke mipango yoyote. Bwana, utaona hii Nairobi. Hii Nairobi is better. Is better. Mtu kama eri hata mtu mwenye hajijui kuwe gavana wetu. Asanteni.
Maliza, maliza. Sawa.